Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuruni waandishi wa habari kwa kuja hapa kwenye show ya Circus Mama Afrika. Ni maonyesho ya sarakasi, ngoma na burudani mbalimbali. Nimeona na mimi nije nishiriki pamoja na Watanzania ambao wanaenjoy hii burudani. Lakini kikubwa ambacho ningependa kushare na Watanzania ni ubunifu niliouona hapa. Cha kwanza kabisa, juzi nilivyopiga simu kuomba tiketi, nikaambia tiketi nafasi zimejaa, yaani Jumamosi, Jumapili hamna nafasi. Lakini kupitia wizara, kwa sababu ya hili ninalotaka kusema, ni washukuru sana waandaaji, wakatenga nafasi chache kwa ajili ya mimi kuja pamoja na mkurugenzi wa chuo cha sanaa TASUBA pamoja na mkurugenzi wa sanaa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kikubwa mimi nimekuja kuonyesha wenzangu kwamba Watanzania tunaweza. Circus Mama Afrika kama alivyosema organizer, yeye tu ndo mgeni, lakini wote wanaofanya hii show ni Watanzania, ni vijana wenzetu kama mnavyowaona, vipaji mbalimbali. Ukumbi humu wamejaa wazungu, yani foreigners ndo wamejaa humu, sisi Waswahili tuko peke yetu. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha wateja wa sarakasi hizi wana kipato ambacho wanaweza wakalipa kwa gharama yoyote ile, ili mradi wana enjoy burudani. Kwa hiyo ningependa kumpongeza sana organizer wa Circus Mama Afrika, Constantine Magavile. Ulinipigia simu ukasema kuna show hii inakuja. Mimi baada ya hapa, na kwa vile nimekuja na Dr. Makoye, mkurugenzi wa chuo cha sanaa TASUBA, pamoja na mkurugenzi wa sanaa kutoka wizarani, tukae tuangalie ni namna gani chuo chetu cha sanaa kinavyoweza kushirikiana na Circus Mama Afrika tukaendelea kutoa burudani mbalimbali. Burudani hizi zinafanyika Dar es Salaam, lakini tunayo miji mikubwa nchini: Dodoma, Mwanza, Arusha, Mbeya na kwingineko. Lakini kikubwa ambacho nimependezwa nacho, tunapozungumzia mikakati ya kukuza tasnia ya sanaa ni kama hivi. Kama show inajaa, yani unabuku siku tatu nne unakosa nafasi, si ndio fursa hiyo kwa vijana wetu wa sarakasi, ngoma na vipaji vya namna hiyo. Kwa hiyo nitaka kuonyesha showcase kwamba tunapozungumzia tunataka kuexport utamaduni wetu, tunataka kuexport vipaji vya wasanii wetu, ni mifano kama hii. Kwa hiyo nimewaelekeza chuo cha sanaa kupitia mkurugenzi Dr. Makoye, huu ndio ubunifu tunaotaka, na nilimwambia twende wote ili uone tunapozungumzia ubunifu wa kukuza sanaa nchini ni kama hivi. Kwa hiyo ni shukuru na niwapongeze wasanii wote. Nimefurahi kuona wote ambao wanashiriki katika hii show ni Watanzania. Amekuja tu mtu mwenye idea ya kuweka jukwaa kama hili, akafanya marketing mpaka ukumbi ukajaa. Wewe jaribu kutafuta nafasi ya kesho upate, inabidi ufanye booking wiki moja kabla, na niwashukuru mmeongeza muda mpaka Februari, show itakuwa inaendelea. Lakini kikubwa zaidi, baada ya hii show tukae tuangalie namna ya kushirikiana na chuo chetu cha sanaa TASUBA na mambo mengine. Naamini kwenye ushirikiano tutaweza kufanya mengi zaidi. Nawashukuruni sana.